Nyinyi hamjawahi kuona kuna wimbo unausikia kila siku, lakini kuna siku unaona kama ni mpya kabisa. Maana huo wimbo ni wimbo ambao umepewa na Mungu siku hiyo. Ni hivi, mbinguni kuimba ni swala la mbinguni. Maana yake tunapoimba tujifunze kufuata ratiba za mbinguni. Mnaelewa watu wa Mungu? Nataka leo naongoza praise. Unaulizia kule Roho Mtakatifu, leo mbinguni uko vipi? Unaambiwa oya, leo you are holy. Unajua tunapoimba kwa sababu ni swala ambalo mbinguni lipo linaendelea, sawa eh? Kwa tunapoimba tunaungana na makerubi na maserafi kule wapi? Ukiimba wimbo ambao sio wa kwao kule, hawashuki. Yaani unakuwa umefanya nini? Umepishana nao. Roho Mtakatifu anachungulia kule. Oya, leo milima yayeyuka. Unapiga nini? Milima yayeyuka. Sasa waimbaji wengi mnakariri. Sasa ikipigwa milima yayeyuka, utoboi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu walikuwepo hapa USF kipindi fulani tulienda Ukerewe. Wewe nisimulie story. Haleluya. Nikifundishaga uimbaji hii story naipenda sana. Mimi wimbo wa yupo Mungu mbinguni asikiaye na nilikuwa naujua kwanza. Alafu hujawahi kunitisha. Kama ni upende wa kawaida tu. Siku hiyo Ukerewe mhubiri amemaliza, nilikuwa naongoza maombi. Kahubiri mhubiri kamaliza, mimi nikapanda jukwani kuongoza maombi. Ile nimepanda, yule anayeimba anaanzisha wimbo mwingine. Kuna wimbo alikuwa anaabudisha Justo. Mimi nikasikia kuroni, yupo Mungu mbinguni. Nikamsikia Justo, nikamwambia Justo, yupo Mungu mbinguni. Justo akachukua ule wimbo, akakatisha ule wimbo, akaanza kuimbisha yupo Mungu. Tulipoimba pale, mbingu zikafunguka. Nguvu za Mungu zikashuka. Ukasikia tu aah! Tumesema hapo Mungu ukishuka mwambie mtu nyanyua mikono juu, fumba macho, ita ita ita, omba. Ilikuwa ipo hiyo. Alikuwa anapiga kinanda Sila. Amekaa tu hivi naye. Uwepo wa Mungu umeshuka, watu wakafunguliwa, wakawa wanapona. Tumeondoka pale, tumerudi kulala. Mimi ule wimbo haunitoki. Nikikaa hivi nasikia tu yupo Mungu mbinguni tunapoomba. Nikaingia YouTube nika download. Ukawa wimbo wa siku sasa usiku ule. Nikilala nikiamka na play. Yupo Mungu. Mpaka naamka asubuhi. Naenda kuchukua maji nikaoge. Yupo Mungu. Wimbo wa majira, haleluya. Unajua maana yake nini? Kule mbinguni ulikuwa ni ule wimbo nataka tuuimbe hiyo siku. Haleluya watu wa Mungu. Alafu nilikuwa nahubiri baada ya asubuhi siku hiyo. Nikasikia rohoni, kabla hujahubiri anzisha tena yupo Mungu. Mimi nikawaza, hizi sio akili zangu hizi. Nitakuwa nimekariri jana tuliimba uwepo wa Mungu ukashuka, wingu likaja. Au nitakuwa nimekariri mimi. Nikasema hivi, nikaa kwenye kiti. Baada ya karibu mhubiri nikasema Mungu, wimbo mimi sianzishi. Kama kweli unataka wimbo tuimbe huu, naomba praise waimbe wenyewe bila mimi kuwaambia tuimbe. Esther aliyeimbisha hapa praise akashika mic akaanza, yupo Mungu mbinguni, wingu likashuka pale. Haleluya. Tumetoka pale, mtu mmoja ananiambia, I say kila tukiimba ni Chuga yule dada, Chuga wa Arusha huko. Karen Montana, ukiimba yupo Mungu mbinguni, mimi sipo naama. Yuko leo nimenena kilugha mimi nimejikuta niko raka raka raka. Wimbo wa majira. Haleluya. Na ndio maana yani kama ni kwaya au praise, jifunzeni pia kuwa na muda wa maombi. Yaani katika ratiba zote za mazoezi, andaeni hata siku moja kwa wiki ya maombi. Siku nyingine pia za kufunga. Yaani unajua mnapokuwa mnaomba inasaidia kuwa na maongozi ya Mungu. Kwamba muimbo wimbo, hasa wengi mmeweka kipaumbele mazoezi lakini sio maombi. Mimi ni washauri,